Hujambo na uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa UoI Digital. Karibu katika kipindi cha kupendwa, kipindi cha maoni yangu, ambapo leo tutakwenda kuangazia maoni mbalimbali kutoka kwa wasimamizi wa vitivo pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuelekea mtihani wa kufunga muhula wa kwanza ambao mtihani huu unatarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Upo nami Yusuf Mbuke, karibu. Moja kwa moja pasipo kupoteza wakati tukaungana na waandishi wetu ambao wamekusanyia maoni mbalimbali, tukianza kwa kumwangazia mkuu wa kitengo cha lugha na mawasiliano kutoka idara ya elimu Veronica Mbuba, ambaye amewahakikishia wanafunzi usalama wa mtihani na kusema hapatakuwa na udanganyifu wowote utakaojitokeza. Mwandishi wetu Alex Ogesa ana taarifa zaidi.
Kitu cha kwanza sisi kama idara ya elimu, kumbuka idara ya elimu ndio mhimili wa elimu yenyewe. Kwa hiyo tunajali sana haki katika tathmini ama katika assessment. Tunajali sana haki kwa maana kwamba tunapenda wanafunzi wote wawe assessed ama watathminiwe kwa namna ambayo ni ya namna moja. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tuna mitihani yetu tunaiweka katika mazingira ambayo mitihani itakuwa ni salama. Kwa maana kwamba mtihani ukafunguliwa ama ukaona na wanafunzi wote kwa wakati mmoja. Nachomaanisha kwamba asiwepo mwanafunzi ambaye anakuwa na access ya mtihani ama anaweza kuona mtihani kabla ya siku husika. Kwa hiyo ni dhamira yetu ya dhati na tunapigania hili kwamba wanafunzi wote wawe na haki sawa ya kutathminiwa, kwa maana kwamba wote wawe na haki sawa ya kuona mtihani siku ya kwanza ya mtihani. Kwa kitu ambacho tunakifanya hapa ni kuhakikisha kwamba mitihani yetu tunaiandaa katika viwango vya usalama wa hali ya juu kwa maana ya security, na tunaihifadhi katika mazingira ambayo ni salama mpaka tunahakikisha kwamba mpaka siku ya mtihani mtihani unafunguliwa, na mtihani kila mtihani tunahakikisha kwamba mtihani unapakiwa kwa tarehe yake husika na muda wake husika, ili hata isitokee mwanya kwamba mtihani labda unafunguliwa kimakosa tarehe ambayo sio ya kwake. So tuko makini sana ku cross check tarehe ya mtihani husika na nini na muda wake ambao unafanyika, na lengo kubwa ni kwamba kisha kwamba mtihani sio katokea mtihani ukapelekwa tarehe ambayo sio, ukafunguliwa mapema. So tuna struggle much kuhakikisha kwamba mitihani inakaa kwa mpangilio mzuri kwenye tarehe husika, tarehe husika ya mtihani husika, na tarehe hiyo ndio ambayo kila mwanafunzi aweze kuona mtihani kwa lengo la kuensure equal assessment. Equal assessment ambacho wanafunzi wote wakutane na mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunajali sana usalama wa mitihani ili kuensure kwamba all learners for the respective course wanakuwa wanatathminiwa kwa haki.
Na hivyo ndivyo idara ya lugha na mawasiliano imejipanga kuelekea mitihani ya muhula wa mwisho. Nikiripoti habari hii, mimi Alex Ogesa wa UoI Digital.
Na alikuwa ni mwandishi wetu huyo Alex Ogesa akitupatia maoni kutoka katika idara hiyo ya mawasiliano. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kitengo cha biashara na uchumi Violet Kimbavala, ambapo kwa upande wake ametoa changamoto zilizojitokeza katika uundaji wa mitihani pamoja na suala la coursework kuwa pungufu kwa baadhi ya wanafunzi. Mwandishi wetu Consolata Harris ana taarifa zaidi undani wa habari hiyo.
Mkuu wa Kitivo cha Biashara na Uchumi na Idara ya Biashara, Mheshimiwa Violet Kibamvara ameweza kuzungumzia maandalizi ya mitihani itakayoanza Februari 19, 2024.
Hapa Chuo Kikuu Iringa na hasa kwenye kitivo, idara na kitengo chetu, maandalizi ya mitihani inaendelea vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sehemu kubwa ya malengo yetu yanatimia. Tumefanikiwa kuandaa wanafunzi wetu vilivyo kwa ajili ya mitihani, lakini pia tumeweza kuitunga mitihani kwa kufuata taratibu za chuo kwa ufasaha na imefika mahali pake panapotakiwa kwa wakati sahihi na kwa ubora ambao tumeridhika. Lakini pia walimu wamefanya kila wajibu wao kwa wakati. Wanafunzi wamefanikiwa kusign coursework zao accordingly, na wapo ambao kimsingi hawajasaini kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini walio wengi kwa asilimia kubwa wamekwisha kusaini. Kwa hiyo tayari wako na utayari wa kuanza mitihani ikifika Jumatatu ya tarehe 19. Hiyo kwa ajili ya yote haya tunawaasa wanafunzi wajiandae vizuri, hatuna shaka na wao. Kile tulichowapa ni kitu sahihi, na vile walivyojiandaa wamejiandaa vizuri, wajiamini, wajiandae.
Wawe na vitendea kazi vyao, kama ni kalamu, kama ni peni, ni rula, wawe navyo, ni calculator wawe navyo. Waingie darasani wakajaribu kutuonyesha ni kwa kiwango gani sisi tumefaulu kuwapa kile ambacho tunaamini tumefaulu, kwa sababu actually hicho ni kipimo cha sisi pia kwamba ni kwa kiasi gani tumefanikiwa kuandaa.
Nyuma yangu ni ofisi ya mkuu wa idara wa uchumi na biashara. Ameweza kuzungumzia changamoto ambazo amekutana nazo katika uandaaji wa mitihani. Pia ameweza kutoa ujumbe kwa wanafunzi. Nikiripoti kutoka ofisi ya kitivo cha uchumi na biashara, Consolata Aloisi, UoI Digital.
Sambamba na hapo, waandishi wetu wametukusanyia maoni kutoka kwa wanafunzi wa kozi mbalimbali, ambapo wengi wao wametoa maoni kuelekea mtihani huu ambao unatarajika kufanyika siku ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024. Tukaungana na waandishi wetu kwa maoni hayo.
Naweza nikasema utofauti mkubwa kati ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, moja ni katika haya maandalizi ambayo tupo sasa hivi. Mwanzo tulipokuja hapa hatukuwa na mambo ambayo ni magumu kama yalivyo sasa hivi. Sasa hivi kuna vitu ambavyo vimekuja vimeingia kama research, na ndio ambayo inatusaidia mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuandaa research proposal, na ni kitu ambacho kwa wengi wetu kilikuwa ni kigeni sana. Kwa hiyo kimechukua muda mwingi kiasi kwamba wiki nzima tuko tunapambana na research methodology kwenye kuandaa research proposal badala ya kuendelea kupambana na kozi zote saba, ila tumebase kwenye somo moja. Kwa hiyo nguvu nyingi tumeelekezea upande mmoja, tofauti na mwaka uliopita. Mwaka uliopita tuliweza kugawanya muda wetu na kufanya revision kwenye masomo yote, lakini sasa hivi tumebase kwenye kozi moja ambayo ni research proposal. Kwa hiyo utofauti huo umeenda kuonyesha ni kwa namna gani tumeweza kubase upande mmoja tu instead of mengine.
Kwa mimi changamoto kwa upande wangu, kwanza katika mfumo mpya nikizidisha ada, kuna time ambapo yani ile ada inakuwa haionekani, yani nikiingia kwenye mfumo ada ambayo nimezidisha extra haionekani. Lakini pia katika kozi zile kutiki inakuwa ni nakuta yani kama zimetikiwa moja kwa moja, yani kwangu ni changamoto. Kwangu ni changamoto.
Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri na zaidi sana tunategemea tu uwezo wa Mungu na uwezo wetu pia.
Mtihani tumejiandaa vizuri, baraka za Mungu tu zitembee na sisi, lakini tumejiandaa vizuri, maandalizi mazuri. Kwangu mimi maandalizi yako vizuri.
Naam, kufikia hapo ndugu mtazamaji wa UoI Digital, sina la ziada. Ulikuwa nami Yusuf Mbuke, nikutakie mtihani mwema, lakini kumbuka juhudi binafsi huleta mafanikio. Ulikuwa nami Yusuf Mbuke, asante.